Mwambie sasa Profesa Mtabaji ndani ya siku 10 au ameshakuja hapa tena, aje hapa, msimfuate, pamoja na watendaji wake. Ninajua mnanisikia. Waje hapa wajadili kuhusu hili swala la ithibati. Haiwezekani aliyepo hapa na waliyetoa mapendekezo ni profesa mwenzake, anayetakiwa kutoa hicho kibali naye ni profesa, na kutoka hapa kwenda Dar es Salaam hazizidi kilomita 1400 ukienda kwa gari. Ukienda kwa Bombardier ni saa 1.5. Haiwezekani tangu mwaka 2015 hakuna majibu. Mimi najitahidi kuchagua wasomi nao wananiangusha tu. Na wote sasa wako kwenye wizara hii moja. Waziri aliyepo ni profesa na ndio waziri wa sayansi na teknolojia. Chuo hiki cha MUST kiko chini ya wizara yake. TCU iko chini ya wizara yake.
Mheshimiwa Rais, mkandarasi ni Mchina, Chinese Seventh Group.
Aha. Mkataba ni wa muda gani?
Ni miezi 24 na alikuwa anaendelea vizuri, lakini akalalamika kwamba mvua, baada ya hii mvua kazi itaendelea vizuri.
Kwao huwa wakati wa mvua hawajengi barabara za kwao. Sasa nisikilize mkurugenzi.
Ndio mheshimiwa.
Hakuna cha mvua, hakuna cha jua, hakuna cha mchanga. Mkandarasi aanze kufanya kazi kwa nguvu. Na kamwambie hivyo. Asipofanya hivyo tunamtoa. Alipokuwa akiomba kazi akatenda, alijua Tanzania huwa ina wakati wa mvua wakati gani, ina wakati wa jua kiasi gani. Actually kujenga wakati wa mvua ndio vizuri, kwa sababu curing ya sabu bezi na bezi inakuwa nzuri, hahitaji hata kumwagilia maji yake. Kwa hiyo kamwambie tena, umwambie tena, angekuwa hapa. Nenda bana. Alafu mwenyekiti wa bodi ya makandarasi, najua uko hapa, fuatilia huyu kandarasi. Asipo perform vizuri, katumia sheria namba 17 ya mwaka 97 ambayo inamfuta kandarasi, lakini ile sheria inaruhusu kandarasi kufungwa miaka 5. Chuo ambacho kilianzishwa na baba wa taifa, kwanza kiukweli na waomba radhi, tulichelewa kujenga barabara ya lami hapa. Ni lazima tutubu sisi kama serikali. Tulitakiwa hiki chuo ambacho kilianzishwa na baba wa taifa tuwe tumeshakijenga zamani lami. Kwa hiyo kwa niaba ya serikali na waomba radhi, ni lazima tukibadilishe. Na nikuombe waziri, kaa tu, kama kuna hela zozote zimebaki kule kwenye wizara ya elimu, ziwe za wafadhili ziwe za serikali, na hasa zile za kwenye maeneo mengine ambao wanachelewa kuzitumia, hata kama ni bilioni 20 zichukue huko. Tutafanya reallocation kupitia waziri wa fedha. Chuo hiki kiletewe vifaa vya kisasa. Tunawachelewesha, tunawapa kazi kubwa hawa walimu. Wamesomeshwa na serikali kwa gharama kubwa, kwa vifaa ambavyo wakija hapa hawavioni. Lakini kwa kutambua umuhimu wa chuo hiki, na saa nyingine huwezi ukafanya experiment hapa halafu ukaenda nyumbani utakuta sample zimeshaharibika. Nitaongeza bilioni 5 mjengewe mabweni hapa.
Tafute eneo. Sasa sifahamu mtaamua kulijenga wenyewe au mnawatafuta tena makandarasi mjenge kwa miaka 6 ili walioko hapa mpaka wa graduate waje wasome masters, wamemaliza majengo yawe hayajamalizika. Nitashangaa sana. Mbeya oye! Mbeya oye! Kwa hiyo wanafunzi, mimi nimeshatoa hizo hela. Ni jukumu lenu viongozi wa chuo kuanza sasa kutafuta mahali gani wanajenga, wasitumie muda mrefu. Kwa hiyo ningependa maktaba hii ikamilike. Nataka niwahakikishie wanajumuiya wa chuo hiki, kama ambavyo nimesema kwamba ndani ya mwezi huu zile bilioni 2.9 ambazo zinatakiwa kutolewa tutazitoa, lakini maktaba ishughulikiwe, kwa sababu sina uhakika kama hata leo makandarasi wako pale. Sikutembelea tembelea pale, lakini sina uhakika. Lakini TBA waanze sasa kujipanga. Natoa huu wito kwa mara ya pili. Wasipo perform, hata kama ni chombo cha serikali, msiwape kazi. Kwa wanafunzi, ninaomba msome. Ninyi ni wanangu. Taifa hili linaweka investment kubwa. Hizi fedha zingeweza zikaenda kwa watu wengine, wakulima, wavuvi, wafugaji. Hizi fedha zingeenda hata kununulia mbolea, lakini tumeamua kuziweka katika swala hili la elimu. Percentage kubwa ninavyojua ninyi mmetoka kwenye familia kama niliyotoka yangu ya maskini. Mnapokuja hapa chuoni msidanganyike na group psychology. Someni wanangu, na nataka niwahakikishie wanachuo, na mimi nimekuwa mwanachuo, percentage kubwa ya wale wanaopendana wakiwa chuoni huwa hawaoani.
Kituo bora cha matangazo. Kituo bora cha matangazo. Kwa habari moto moto.